ACK Dayosisi ya Kapenguria kaunti ya Pokot Magharibi inaendelea, kwani hadi sasa kanisa hili limegawanyika katika makundi mawili, kila kundi likidai uongozi wa dayosisi hii. Na namna anavyotuarifu Andrew Juma, siku ya Jumamosi kundi moja lilizuiwa kuhudhuria hafla ya kuwatawaza mashemasi kuwa makasisi.
Mzozo wa mara kwa mara wa uongozi wa dayosisi mpya ya Kapenguria umeendelea kulikumba kanisa la Kianglikana kaunti ya Pokot Magharibi, waumini wakijipata kwenye makundi mawili kwa kufokeana na hata kundi jingine likizuiwa kuhudhuria ibada.
Hatuna shida na mtu.
Na Bishop Onyango tunashangaa siku ya leo kwamba amekuja kufanya kazi na goons. Tunasikianga wanasiasa wanakomboanga magoons. Si majabu leo mtu ya Mungu Bishop Onyango ametafuta goons na amefanya kazi nao. Ni mashangao kubwa. Ni tangu siku gani mtu ya Mungu akawa na goons? Ni tangu siku gani mtu ya Mungu anaomba security ya kuchungwa? Hii si jambo la kawaida. Na mimi naomba mabishop wetu wote wa Anglikana, mko wapi? Mbona muangalii Kapenguria Diocese? Sisi Kapenguria tumeteseka, tumehangaika. Makanisa saizi imekuwa mahame. Kama Nasokol Parish unapata kanisa haina watu.
Tumesikia maneno fununu ambayo inaendelea ya kwamba wewe Archbishop unataka kuja mwezi wa 6 kuweka Tuliapus kwa bishop ya Kapenguria kwa lazima. Bila sisi kuchagua bishop yetu, kwa na demokrasi ya kuchagua bishop yetu.
Katika hafla ya kuwatawaza mashemasi kuwa makasisi kwenye uwanja wa kanisa hili eneo la Nasokol, kundi pinzani linalopinga uongozi wa askofu mshikilizi Simon Onyango lilizuiwa kuhudhuria ibada kabla ya kufurushwa, wanahabari wakiponea tundu la sindano mikononi mwa waumini wenye hasira za mkizi.
Mmeleta press kuja kusema vita ipo. Hii si Jumapili.
Upande unaounga mkono uongozi wa sasa ulioghadhabishwa na upande unaopinga askofu wa sasa ulijitenga na mzozo huo wa mara kwa mara.
So hatuna maneno. Hatuna maneno kabisa. Sisi tunaendelea vizuri na bishop wetu huyu alichaguliwa na mabishop wa huko juu wakuja hapa. Iko hivyo.
Gavana wa kaunti hii ya Pokot Magharibi Simon Kachapin wakati wa hafla ya Jumapili eneo la Sigirio alilaani mgogoro huo, akitoa wito kwa uongozi mkuu wa kanisa hili kuingilia kati na kutatua mgogoro huo.
Kaze mwende mumalize hii maneno. Kaze mwende. Msiwache shetani akatize hapa. Mumalize hiyo safari. Mimi nataka niseme kama Mkristo, si kama gavana sasa, kama Mkristo kwamba hakuna mahali ya maana kama kanisa. Matumaini ya binadamu wote ni wapi? Sasa matumaini kisha kanisa iko mahali pa kwenda.
Juhudi za runinga ya TV47 kumfikia askofu mshikilizi Simon Onyango ziliambulia patupu, kwani alidinda kuzungumzia suala hili. Baadhi ya waumini kwa upande wao wanaendelea kumnyoshea askofu mkuu wa kanisa hilo la Kianglikana kidole cha lawama, wakisema kwamba ameshindwa kudhibiti mizozo hiyo inayozidi kutokota kila mara, wakiendelea kutoa wito kwa washikadau katika kuingilia kati ili kuhakikisha kwamba kanisa hilo linaendelea kusimama kidete. Andrew Juma, TV47, katika kanisa la Kianglikana mjini Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi.